Yaani mpaka saa hizi tumekaa hapa, tuelewe tu uelekeo wetu unaelekea wapi. Tuko hapa tumekaa, tuko Queen Street, baridi inatupiga, hatujui tuelekee wapi. Yaani tumetoa pesa zetu, tumedeposit benki, tukategemea kama kesho tunaondoka. Wenye nyumba wanategemea kwamba kesho tunaondoka. Imekuwa ni mtihani mkubwa. Message zinaingia, tunasoma, tunataaruki mbele ya wenye nyumba, tunawaambia kesho kuondoka hakuna. Mheshimiwa hajatujibu chochote. Balozi wa Tanzania, tunaomba utusikie kilio chetu. Tunateseka Watanzania, tuko South Africa jamani. Mimi mtu mzima natoa kilio changu jamani. Tunaomba usikie kilio chetu. Tunadhalilika wanawake, tutabakwa mitaani, hatujui tutaelekea wapi. Kila gesi tunakwenda kugusa ni 400, 500, 700, 1000. Tena hizo ni za bili, kwa sababu gesi hazijaruhusiwa. Tutakuwa wageni wa nani sisi? Tutakuja kubakwa, tuje kudhalilika. Sawa kaka, tumekuelewa, lakini tunateseka. Baridi, yani hapa tumekaa tu, tuko mitaani, tumekuwa kama ombaomba, tumekuwa kama wakiwa hivi. Balozi, husikii vilio vyetu hao. Sisi ni wanawake, sisi ni wanawake, hata kama ni wadogo, lakini ni wanawake. Tuna watoto majumbani, tulikuja kiutafutaji. Hili janga limetukuta, lakini tuna watoto majumbani tumeacha Tanzania. Unatakiwa usikilie kilio chetu. Kwani mnatufanyia hivyo? Mlisema leo Ijumaa kibali kitatoka, kwa mnatufanyia hivyo jamaa? Mimi sina raha hapa, tumefuatwa na South Africa, ndo anasikiza kilio chetu, amesimama na kutustiri nyumbani kwake, lakini kesho asubuhi tutafute minzi ya kuondoka, hatuna jinsi. Kiukweli tunateseka, tusikia kilio chetu. Kama hakuna uwezekano, basi tuambie, tutolewe hizo zetu kwenye hiyo, tujue tunafanyaje, tujue hakuna safari. Wewe katibu umesema mambo yote sasa hivi imebaki kwa serikali, lakini wewe pia unahusika kaka, kwa sababu wewe ndio ambaye umetukusanya humu, umetutendea wema, lakini leo hii tunakulilia wewe. Wema umetutendea kweli, lakini tunakulilia kaka. Hatuna jibu sahihi tunalolipata leo Ijumaa mpaka saa hizi hatuelewi chochote eh? Kwa nini mnatufanyia hivyo? Tunalia kwenye group kwa sababu tunaona tunajisikia vibaya, tunateseka. Matokeo yake utakutana na mtu njiani ambaye sio ndugu yako, asiye mwanaume wako, akakuita ukaenda kulala naye. Hii nchi imejaa maambukizi ya ukimwi, ya virusi vya ukimwi. Sasa hivi kwa hali tuliokopo nayo tunahangaika, tuko wawili tu wanawake barabarani eh? Mwenyezi Mungu amesaidia hapa, kuna mama tumemwelezea, ametuchukua ametupeleka nyumbani kwake, tumelala tena nyumba yenyewe ni mchondolo tu, tumeenda tumekaa hapa mpaka saa hizi ndo tuko kwake hapa yeah, mama wa South Africa, tumekaa hapa tunasubiri tusikie hiyo tamko la mwisho la viongozi. Hii nyumba yenyewe wazee kila saa hapa yenyewe tumekaa, wazee wameingia. Mama Blessed, Mama Blessed, police is gone. It's too car, it's still down. So too much police.
They arrest some people.
They arrest some people. Okay. Hii nyumba yenyewe kumbe watu wananili humu, wanakaa humu, wazee kama wote, mapolisi chini, tumekaa hapa. Yaani sielewi.